Wale viongozi wanaomba viti wamekuja hapa, mumeambiwa tuombe viti kwa heshima, si ndio? Tuombe viti kwa heshima. Mimi hamtasikia nikitukana mtu, and I don't have that time. And you have never heard me abuse anybody. I don't have that time. Yeah? Kuja uza sera zako, ambia watu vile unataka, ukimaliza utoke ufanye nini? Uende. Na usiende kuharibu mkutano ya mtu. Kama hutaki mkutano ya mtu usifanye nini? Usiende, si ndio? Wacha mtu aite mkutano yake, aongee, akimaliza afanye nini? Aende, si ndio? Mwamuzi ni nani? Mwamuzi ni mwananchi. Na nyinyi wananchi wa siku hizi hapo wako sawa. Hapa nyinyi mko sawa, mnajua wale wanafanya kazi na wale hawafanyi nini? Hawafanyi kazi. Kwa hivyo asante sana, tukae na amani. Mmeona yale mambo yamefanyika huko Mwingi na Garissa. Here Mavoko, Machakos County, we have everybody. The whole of Kenya is here. Na mimi kama gavana wenu, yangu mimi huwa nahubiri amani. Wale na vita mingi ile inaletwa ni vita ya viongozi. Viongozi tuache kuchochea watu wauane. Mkiuana, sisi tunarudi kwa manyumba yetu, tunaenda kukaa vizuri. Don't allow anybody to come in between you or make you fight. Na ndugu zetu wa Garissa na wa Mwingi tunawaombea Mwenyezi Mungu awapatie amani. Mkae pamoja, you did not choose to be neighbors. Hamkuchagua kuwa neighbors. Mwenyezi Mungu aliweka kama neighbors. Kwa hivyo mkae na amani, sisi tunawaombea. Na sisi kama kaunti ya Machakos nimewaambia kila mtu ako hapa. Tunaenda wakati wa siasa, tukue na amani na tupendane. Na tukipendana kama Machakos County, Mwenyezi Mungu ataendelea na kutubariki. Kuna mambo yamefanyika, Lordship, nataka kumshukuru Rais, ndio amepandisha mishahara ya wafanyikazi. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu maisha ni ngumu sana. Lakini yeye akipandisha mishahara, namuuliza na yeye aongeze pesa kwa county. Kwa sababu akipandisha na akataa kutuwekea pesa sisi kama magavana, hii pesa ya mishahara sasa itakula pesa ya development. Akiongeza mishahara na sisi atuongezee ile percentage yetu kama magavanas, ndio tuweze kufanya hata development katika kaunti zetu. Hiyo percentage ni sawa, tunafurahia, lakini na sisi tupate pesa ndio maendeleo iweze kuwa mengi katika kaunti zetu, because without money we cannot have any development. Kwa hivyo hapo ninamshukuru.
Governor amesema kama una jambo la kusema fuata sheria. If I don't agree with you, just stay at home. Juzi kulikuwa na maandamano huko Machakos. Nilipita kwa sababu kijana mmoja alinijua. Akasema huyu ni askofu, wacheni apite. Na hata kuniacha kabisa kwa maana alifuata akaitisha pesa. And when you looked at those boys, I felt sad for them. Angalia tu mtu hivi, unajua huyu is desperate. Wakati nilikuwa nimefungua kioo, mwingine alikuwa anataka kutoa pete kwa kidole. Yes, these are just petty thieves. If you don't want to listen to anybody, you just stay at home. Make your decision. We are educated now. If they come and give you money, take and go. Akukupea risiti. Many of us are going through very difficult times. Eh? Chukua ndo nunulie watoto unga. When time comes, go and vote for whoever you want. It's a secret ballot. That's what will change. Hauna deni na mtu. Tuwe na amani. It's very painful. Na mnajua kitu kimoja. Ukiua mtoto kama yule kijana aliuliwa kule, people cry. We are going to be people from different communities. Let's live together in peace. And waking up and killing like that small boy, that is totally unacceptable. Huwezi ukaua mtoto na watu wakakosa kulia. There are things people never do. You never kill children. You never kill children.
Congratulations, Governor, on your outstanding leadership and the transformative work you are doing in Machakos County. Thank you for securing 1 acre church plot at St. Hannah Intercounty, Portland. We are also requesting and asking for your support in fast-tracking the scheduled road improvements in the larger Lukenya area to ensure the roads are passable in the dry and rain season. We know this is within your program,